Haiwi hayawi hatimaye imekuwa, ingawa wengi wakitazamia ndivyo ingekuwa. Kuidhinishwa kwa Raila Odinga kama mgombea urais wa muungano wa CORD kuliibua msisimko katika bustani ya kihistoria ya Uhuru. Kalonzo Musyoka amesalimu amri na sasa atakuwa mgombea mwenza, huku Moses Wetangula akipewa wadhifa wa kinara wa wawakilishi wengi. Wana CORD walirejea katika bustani ya Uhuru kama ilivyokuwa miaka 10 iliyopita pale NARC ilipomuidhinisha Rais Mwai Kibaki. Na kama anavyoripoti mwanahabari Ann Ngugi, hii itakuwa mara ya tatu Raila Odinga kujaribu bahati yake ya kuingia Ikulu.
Na ingawa haikuwa siri nani atakuwa tosha hapa Uhuru Park, tangazo la makamu wa rais Kalonzo Musyoka kuwa ameweka kando azma yake na kumuunga mkono Raila Odinga liliibua msisimko sio haba.
I was ready to run for president. Lakini ndugu yangu Raila was like not quite ready. Akaja hapa akaona kama tunakawia kawia, akasema Kibaki tosha. Ikawa game short. Now, as I welcome our brother Raila Amolo Odinga, mimi I want kumlipa yeye akiwa hai. Raila anasema anatosha.
Nasimama mbele ya umma ya Wakenya nikaomba Wakenya wanipatie mimi kazi ya uongozi wa taifa la Kenya. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Kalonzo Musyoka sasa atakuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga katika maafikiano ambayo pia yanamtwika madaraka ya kinara wa chama chenye wawakilishi wengi, kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula, na kusherekea walisherekea maafikiano mapya ya kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu ambacho kinaonekana kitatoa wengi jasho. Vilevile chama cha CORD kimetangaza kuwa kitakuwa na baraza lake kuu ambalo litahusika na mipango kabambe ya kujiimarisha kikampeni kote nchini. Nyuso za baraza hili ambalo limepewa jina la The Summit zikidhihirishwa, wanachama wake watakuwa 12 wakiwakilisha vyama vyote vitatu vinavyoshirikisha CORD. Siasa za yale ambayo yamefanyika katika nyumba ya Jubilee hayakukosa kuzungumziwa hapa, mwaliko pia ukitolewa kwa Musalia Mudavadi.
Ndugu yangu Musalia Mudavadi, mimi ninamwambia hivi, wahenga walinena, mwenda tezi na omo, marejeo ni ngamani. Wahenga wakaongezea wakanena tena ya kwamba ng'ombe akiumia malishoni hurejea zizini. Tunamwambia ndugu yetu Musalia, karibu nyumbani, mlango uko wazi.
Mimi naambia ndugu yetu Musalia Mudavadi, pole pole, rudi nyumbani, mlango iko wazi.
Tangu wafikiane katika mkataba wao Disemba 4 kuja huku pamoja kwa wana CORD kumeibua ule msisimko wa miaka 10 iliyopita pale muungano wa Rainbow uliponogesha ile kauli mbiu ya yote yawezekana. Swali ni iwapo CORD itafaulu kama ilivyofaulu Rainbow. Ikiwa sasa muungano wa CORD umeweza kujilainisha na kudhihirisha kikundi kizima cha uongozi wake, na bila shaka mbeba bendera kinatumai sasa kitaweza kujirusha uwanjani kuendeleza kampeni kabambe hadi wakati wa uchaguzi mkuu. Ann Ngugi, KTN Leo katika uwanja wa Uhuru Park.